Mmefanikiwa kufuzu mkiwa ugenini, lakini tunataka kufahamu kwanza yamekuwa mashindano aina gani kwa upande wenu mkiwa na mchezo mmoja mkononi mnafuzu?
Mimi nilishazungumza msimu huu lazima tufuzu kupitia Angola na tumefanikiwa. Sawa eh? Mchezo ambao ulikuwa kila mtu anahitaji kitu. Sawa, Simba anahitaji kufuzu na Bravo nao vile vile wanahitaji kufuzu wakiwa nyumbani kwao, lakini mwisho wa siku Simba amefanikiwa kupata sare, amefuzu, ameingia robo finali. Sisi tushamaliza mechi. Kwa hiyo mechi inayofuata na klabu Constantine tunaangalia nani atakuwa leader of the group. Kwa hiyo ndo tunachokuja kucheza. Kwa hiyo wana Simba wote wajitokeze kwa wingi ili kwenda kuisupport timu katika kwenda kutafuta kuwa mshindi wa kwanza ili tuweze kuanzia away, kwa sababu utaposhika nafasi ya pili lazima utaanzia nyumbani. Kwa hiyo mechi ya pili second leg inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo Simba tunahitaji tuongoze kundi. Kwa hiyo tumefuzu, tunamshukuru Mungu. Na hii ni nadhani imepita miaka takriban 21 tangu Simba afuzu kutokea away.
Kwa hiyo
Tulifuzu, tulimtoa Zamalek ya Misri nyumbani kwao, tulishinda hapo 1-0, tukaenda nyumbani kwa Zamalek, tukaenda tukamtoa kwa mikwaju ya penati. Kwa hiyo tangu siku ile hatujawahi kuipokea timu ya airport ikiwa tayari imefuzu. Kwa hiyo ndio kwa mara ya kwanza miaka 21 imepita Simba inafuzu ikitokea ugenini. Kwa hiyo tunajiandaa kwenda airport kwenda kuipokea timu.
Yes, wanasimba ni kama mnasema hivi mmemaliza shughuli Jumapili tarehe 19 itakuwa ni siku ya bonanza, lakini wewe unasema kwamba bado vita ipo, mnatamani kuongoza kundi. Hii imekaaje ticha?
Ni lazima tuongoze kundi, ni lazima tuongoze kundi kwa sababu kuna advantage ya wewe ukiwa umeshika nafasi ya kwanza kwenye kundi, kwa sababu mtu wa kwanza anacheza na mtu aliyoshika nafasi ya pili, na mara nyingi timu kubwa zote ndio zinazofanya nini, zinazokaa kwenye nafasi ya kwanza. Ni aghalabu sana kuikuta timu kubwa sawa imeshika nafasi ya ngapi? Nafasi ya pili, nafasi ya pili. Kwa hiyo ndio maana tunataka tuongoze kundi ili tukutane na mtu ambaye ni dhaifu, sawa, alafu tuanzie advantage, tuanzie wapi? Tuanzie away. Kwa hiyo ukishaenda away, unaenda unatafuta sare, unakuja nyumbani, unakuja kumaliza mechi, kuliko kuanzia nyumbani alafu unaenda away, mechi inakuwa ngumu, especially kama unakutana na Mwarabu. Waarabu wana mbinu nyingi, sawa, home advantage zinakuwa nyingi. Unaweza ukamfunga kigoli kimoja hapa, alafu mwisho wa siku unashindwa kufanya nini? Unashindwa kumalizana naye. Nakupa mfano, kwa mfano mechi na Wydad Casablanca, kama tungekuwa tumeread the group kwanza tusingekutana na Wydad, au mechi na National ile nani ya msimu wa mwaka jana, kama tungekuwa tumeread the group, ina maana tusingeweza kufanya nini, kuanzia nyumbani. Kwa hiyo ukianzia nyumbani advantage inakuwa na disadvantage, kwa sababu tayari mwenzio anakuja anazuia. Sasa ukimfunga goli moja, mwisho wa siku anaenda kumalizana na wewe nyumbani kwake.
Ndio. Yes, mwalimu hasa amebadilisha nini kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tofauti na Simba iliyopita? Msimu huu Simba wanaonekana vizuri wakiwa nyumbani, lakini pia akiwa ugenini. Wewe ni shabiki, lakini pia ni mwalimu wa mpira unaofahamu mpira ipasavyo. Kipi hasa Fadlu Davids amekiongeza ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Kwanza kitu kikubwa mwalimu ameibadilisha timu katika swala la commitment. Simba sasa hivi wanajituma. Mpira ukipotea ndani ya sekunde kadhaa tayari washautafuta na washafanya nini? Washaupata. Alafu hata mifumo anayochezesha mwalimu anaonekana kabisa ni mzuri sehemu zote. Yaani mzuri akiwa away na mzuri akiwa nini? Akiwa nyumbani. Na especially akiwa away. Ana game plan nzuri sana akiwa away kwa sababu ndani ya dakika 15 za kwanza Simba wanakusaka, wanalitafuta nini goli. Sasa unapomshambulia mtu ndani ya dakika 15 za kwanza, ukimpa kashikashi, ukimkosa kosa tayari naye anaingia nini? Anaingia uoga. Kwa hiyo lazima arudi acheze nini? Acheze nyuma. Kwa hiyo anakuwa hayupo katika ile nini game plan yake ambayo alikuwa ameipanga akiwa nini? Akiwa nyumbani. Hata leo Bravo umeona tulivyoanza nao, hata tulivyoanza na klabu Constantine ni mistake ya Abdulrazak. Hata leo umeona ni Che Malone Fondoh ndo kaivuruga plani ya mechi ya mwalimu baada ya kwenda kutoa nini? Kutoa assist. Maana ile mimi naita ni assist. Na hii anafanya mara ya pili, alifanya hapa na fraction na amekuja amerudia tena mtindo ule ule, ni vile vile anakuja anafanya nini, anarudia makosa yale yale. Kwa hiyo anakuta anawatoa wenzie nini, anawatoa wenzie mchezoni, lakini plani ya mechi ya mwalimu ni nzuri, sio kwamba anaanza kudefense, yani ana defense huku akiwa anatafuta kitu. Ina maana mwalimu Fadlu Davids anatumia principle tatu za mpira, umeelewa bwana eh? Anatumia commitment, umeelewa bwana, swala la space na swala la time. Yani ana muda, mechi anaigawa yani kulingana na muda, sawa. Muda huu nishambulie, muda huu nizuie, muda huu nicheze mpira. Kwa ndio maana unakuta Simba anaongoza vitu vyote. Ball possession leo tumeongoza. Kipindi cha kwanza ilikuwa something like 69, sawa kwa 30 na point.
Wale jamaa. Kipindi cha pili ni vivyo hivyo. Kwa hiyo Simba anajua muda gani achezee, muda gani ashambulie, muda gani afanye nini, muda gani azuie. Kwa hiyo ndio alichokibadilisha Fadlu Davids. Na sasa hivi Simba wanacheza katika triangulation. Umeelewa bwana? Yaani kila unapoenda wachezaji wa Simba wanakuta watatu wanakuwa triangle. Kwa hiyo kuwanyang'anya mpira tayari watu watatu washafanya nini? Washakuweka mtukato, wamekuwa katika triangle. Kwa hiyo ndio maana unakuta Simba sasa hivi iko vizuri away na iko vizuri nini? Nyumbani. Lakini nyumbani mechi zinakuwa ngumu kwa sababu ya wenzetu. Kwa sababu wenzetu walikuwa na dalili za kupotea. Umeelewa? Ingawa leo kidogo wamefufuka, lakini bado mambo ni magumu kwao kwa sababu MC Alger sasa Ibenge amewachonganisha Yanga na MC Alger. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu sana kwao. Kwa hiyo ndio maana unakuta mechi za nyumbani Simba inakuwa haifanyi vizuri vizuri zaidi. Maana tunafanya vizuri lakini hatufanyi vizuri zaidi kama tulivyozoea sisi.
Hii kwa nini inakuwa ngumu au kipi hasa ambacho kinasababisha wenzenu
Hapa kuna kitu kinachoitwa kunyang'anyana ufalme kutokana na mashindano ya African Football League. Yaani fulani anataka fulani adidimie, yeye afanye nini? Hapana, ndio maana mechi za nyumbani zinakuwa ngumu.
Yanga wanadidimiza vipi hawa?
Unajua tena wenzetu wa masuala ya ulozi, mechi zinakuwa ngumu. Wenzetu walozi walozi hao.
Inakuwa ngumu.
Kwa hiyo mechi zetu zinakuwa very tough, especially wao wanaanza, sisi tunafanya nini? Sisi tunamalizia.
Yes, umejaribu kugusia issue ya Che Malone Fondoh, Wall of Jericho. Amekuwa na kiwango bora sana msimu huu, lakini pia amekuwa na makosa ambayo wakati mwingine ni kama ambavyo umesema anaigharimu timu. Nini hasa ambacho unakiona kwake ama unaweza kusema kama sehemu ya ushauri na maoni yako kama mwana Simba?
Maoni yangu asiwe na akili ya Inonga, kwa sababu Inonga alivyoona ofa ofa zile zimeongezeka, ili kuiforce timu imuuze, akawa anafanya makosa makubwa ili aweze kufanya nini, kuachiwa na timu. Umeelewa? Yeye acheze mpira kama kawaida. Simba hatuna roho mbaya, mchezaji anapohitajika sisi tunauza.
Anahitajika sehemu kwani?
Umeelewa? Wachezaji hao inawezekana wakala wake kashamtonya, bwana, kuna ofa hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo inawezekana akawa anacheza anafanya makosa ya ajabu ajabu, lakini ni makosa ya kimpira. Lakini sasa makosa ya kimpira yasijirudie mara kwa mara, kwa sababu kama leo kama isingelikuwa timu iko katika upambanaji mzuri, ina maana tayari alikuwa kashaikosti nini, kashaikosti timu tayari, kwa sababu tayari unapowatanguliza watu dakika 7 tayari hata morali ya wenzio kiupambanaji inakuwa inafanya nini, inashuka. Kwa hiyo makosa kama haya benchi la ufundi wanatakiwa wakae na Che Malone Fondoh waongee naye, lakini instead of otherwise atakuja kutukosti katika mechi zinazokwenda za robo finali, za nusu na robo finali za mtoano.
Na ni mtoano.
Mechi ya mtoano mtu kishamtanguliza goli kama vile biashara yako imefanya nini, imekwisha. Mtu anarudi na defense anamaliza mechi.
Yes, teacher, miongoni mwa vitu ambavyo wana Simba wakati msimu umeanza kabisa na yalikuwa ni maoni ya wana Simba wengi na wadau wa mpira, Fabrice Ngoma ni kama alikuwa ameisha na wengine wanasema aondoke, lakini sasa hivi kadri siku zinavyokwenda anazima dakika zote 90, wakati mwingine akiwa na kitambaa. Namna ambavyo amekuwa akiongoza Simba licha ya kutokuwa na kitambaa cha unahodha, wewe unamuonaje Ngoma?
Hii kwanza congratulations kwa viongozi na boss. Unajua sajili bora ndio zinazosababisha kuwa boost wachezaji waliokuwepo ndani ya timu. Sio, umeelewa? Sio Ngoma tu, hata Mzamiru sasa hivi ukimpa nafasi lazima atafanya vitu ambavyo hajawahi kuvifanya. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu anakuwa hana uhakika wa nini, wa namba. Sababu anaangalia nikifanya makosa tu kuna mtu ina maana atakuja atafanya nini? Atacheza. Kwa sababu una wachezaji bora, ndio maana na hao waliokuwepo nao wanakuwa nini bora. Kwa hiyo maingizo bora ndio yanasababisha wachezaji waliokuwepo nao wa nini wawe bora. Kwa hiyo ndio kilichopelekea Fabrice Ngoma awe bora. Lakini kama tungekuwa tumefanya sajili za kawaida ambazo hazimfikii Fabrice Ngoma, tayari Fabrice Ngoma angekuwa anacheza katika kiwango cha kile kile chake cha nini cha kawaida. Lakini kwa sababu anaona kabisa kuna Deborah Fernandez, kuna Okejepha, wote wako nje wanahitaji kuingia na wamesajiliwa kwa pesa nyingi na wana viwango bora, alafu bado umri wao unalipa umri mdogo. Kwa hiyo ndio maana na yeye anakaza sasa ili aweze kutetea nini namba yake. Ndio siri ya mafanikio ya Fabrice Ngoma.
Bao la Leonel Christian Ateba thamani yake linaweza kuwa hana deni tena kwa wanasimba.
Hana deni, ameshatulipa tayari, kwa sababu kuna bilioni 1 na pointi kama 2 hivi zimeshaingia tayari. Kwa hiyo ameshalipa hela yake. Kama alinunuliwa kwa 800 basi ameshalipa na change zimebaki.
Change zimebaki. Musa Pinpin Camara, wageni waondoke.
Yaani yule ndo hatumdai kabisa. Wale waliokuwa wanasema makipa wageni hawahitaji wanani wazuiliwe wasije Tanzania wadake makipa wa ndani tena wakome wakome na washike adabu zao.
Wageni waondoke.
Umeona Pinpin Camara hiyo? Umeona save alizofanya zile mbili, na maana moja kwa moja ile first half ilikuwa tayari tushaumia hata goli mbili au tatu, kwa sababu wale jamaa kwenye uwanja wao huwa mara nyingi wanashindaga goli tatu.
First half. Ndio.
Lakini saving mbili za Kamara zimeondoa magoli ya wale jamaa na kuifanya mechi iwe 1-1 na Simba kwenda kutinga katika hatua ya robo finali.
Shukrani sana Tite.
Asante sana.